7,000, lakini kwenye upande wa technical kila kitu kilikuwa sawa sawa.
Ahmed, mnaendelea kupanda chati katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ndani ama ya kimataifa. Leo Simba ameingia katika hatua ya makundi, pengine yale ambayo mmeyafanya hadi hivi sasa, mnashiriki michuano ya African Football League, mna malengo gani kama wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha ubora wa Simba unasimama na kuiwakilisha nchi kama nchi?
Nchi kwanza sisi tunaiwakilisha tu kila siku. Ehe, yani sisi nchi tunaiwakilishaga tu na tumeshazoea kuiwakilishaga hii nchi ya Tanzania na inatutegemea sisi hii nchi na inatupenda vile vile kwa sababu tumeletea maendeleo makubwa hii nchi ya Tanzania. Malengo yetu tukahangaike na Al Ahly, tukamtoe Al Ahly, tukimalizana na Al Ahly tuanze kuangalia mipango mingine, lakini kwenye Champions League tunasubiri makundi yapangwe, twende tuondoke hatua makundi, twende hatua za juu zaidi.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, ukiangalia ukubwa wa kiwanja cha Azam Complex, lakini wengi wao wametoka hapo wakiwa furaha sio kubwa sana kile ambacho wamekiona kwa dakika 90. Walaozungumza nao wale ambao wamekuja hapa kusupport kile ambacho Simba amekifanya na amefanikiwa kwenda hatua ya makundi.
Huwezi kumridhisha kila mtu, lakini unachoweza kufanya ukampa mtu anachokihitaji. Mtu anachokihitaji ni hatua ya makundi. Yaani hivi sasa CAF wala hawaangalii sijui alifuzu vipi, huyu sijui alifuzu nini. Wanachoangalia okay, mnyama kafuzu okay, mwanzake nani Al Ahly kafuzu okay, Wydad okay kafuzu okay, bas wamemaliza hivyo.
Sasa
Amefuzu vipi? Alifuzu jana, alifuzu kesho kutwa, wala waangalii hiyo. Amefuzu mnyama tena CAF anafurahi, mnyama kafuzu, mtu wetu huyu, anapiga makofi, safari inaendelea.
Lakini sasa mashabiki wanaonekana kama wanavunjika moyo kutokana na performance ya timu, wanaona kama vile hata nusu finali fika ni ngumu, na mechi inayokuja wanacheza na Al Ahly.
Na mimi nimesema yani wataendelea kusononeka mpaka tunafika nusu finali. Sisi tunatimiza malengo. Mwaka huu kumbukeni, Simba tumepoteza makombe misimu miwili. Kwa hiyo hatuna muda tena wa kulemba. Hata ukiangalia aina ya wachezaji ambao tumewasajili safari hii ni watu kazi, ni watu ambao wanakwenda kukupa kile ambacho benchi la ufundi linahitaji katika mechi husika, ili kwanza tuweze kurejesha mataji ambayo tumeyapoteza. Baada hapo tutaanza, tukishapata ile confidence yetu, tutaanza sasa kutengeneza timu ambayo itakuwa inamfurahisha mtu, kwa kila mtu akaondoka uwanjani anafurahi. Lakini kwa sasa watupe muda tuwarejeshee mataji ambayo yamepotea.
Ahmed, kuna kauli nyingi za wadau ama watu ambao wanapenda soka wanasema kwamba mwalimu Robertinho kuna muda anakosa plan B, lakini leo kama ameprove wrong hivi, kipindi cha pili amefanya mabadiliko ambayo kwa upande mwingine ameweza kuleta matunda na kuweza kupata sare katika kipindi cha pili.
Maoni ya watu huwezi kujibu yote ukayamaliza. Na hii nchi na watu wengi, karibia watu milioni 60, eh? Milioni 60, eh? Mtu people na watu wote hao wana uwezo wa kuongea. Sasa huwezi kujibu kila mtu na maoni yake. Kwa hiyo kuna mwingine Robertinho anasema mzee, kuna mwingine anasema Robertinho ana maarifa, mwingine Robertinho sijui hajui kufanya sababu, anachelewa. Sasa watu wote hao huwezi kujibu. All in all ya kwamba malengo ya Robertinho yanafikiwa. Robertinho tumemwambia bana we, hii Simba tunakumbuka wakati tunakuchukua mwezi wa 12 ulikuta wapi? Nilikuta group stage, na mwaka huu tunaitaka group stage. Usituishie njiani. Hayo sisi sio maisha yetu ya kubahatisha. Leo upo, kesho haupo, kama umeme wa TANESCO. Tupeleke hatua ya makundi, ametupeleka hatua ya makundi. Kwa hayo mengine yanabaki kuwa ni maoni ya watu, na sisi tunapokea kama klabu na tunafanyia kazi. Uzuri ni kwamba we have a time. Hii ni mwezi wa 10, tuna wastani wa miezi mitatu hapa kabla ya kufikia group stage. Tunachoahidi ni kwamba timu yetu itaendelea kubadilika siku hadi siku na hatimaye kufikia ule ubora ambao kila mwana Simba anauhitaji.
Miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa leo hii, semaji, ni kutokuelewana kwa wachezaji wakiwa viwanjani.
Mmemaliza hapa.
Wanatamani kujua Simba ya
Maswali yenu yote yako very negative. Yote kwa yote, leo hii tunampongeza Captain John Bocco. Aha. Wakati kipindi cha pili mwalimu Robertinho anamnyanyua John Bocco anaingia uwanjani, mashabiki wa Simba wote walikuwa wameshika roho, aya Bocco tena wa nini? Kila mmoja anawaza aya Bocco tena mwalimu.
Kumbe mwalimu Robertinho anajua kitu gani anafanya. Na mechi kama hizi ndo unahitaji mwenye timu yake sasa. Unahitaji yule mzee mwenye timu yake, Captain John Bocco anaingia. Na baada ya kuingia uwanjani, mashabiki wa Simba wakaanza kumzomea na kuna wakati wakamrushia hadi vyupa. Uzuri ni kwamba Captain Bocco ni mtu mkomavu, ni mtu jasiri, akawa ameshaelewa hawa watu wananipa ujumbe gani. Kiuhalisia ni kwamba wale watu wakati wanarusha zile chupa wanamwambia Bocco, wewe ndo tunakutegemea, tupeleke hatua ya makundi, hatuna mtu mwingine humu ndani, wameshatepeta. Captain wetu baba, tupeleke hatua ya makundi. Kila mtu akirusha chupa, wewe Bocco, tupeleke hatua ya makundi. Bocco akaelewa watu wanataka hatua ya makundi, watu wanataka kwenda group stage ya CAF Champions League. Bocco akachukua mawazo yao, akachukua mali, akaingia, akapekecha, akapeleka shuti moja, watu wakajiweka. Captain John Bocco anatupeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie wale wote ambao walimfikishia nahodha John Bocco ujumbe wa kwamba Bocco baba, tupeleke hatua ya makundi, hali zetu ni mbaya, tutaweka wapi sura zetu, mambo yameshakuwa magumu. John Bocco tupeleke, wewe ndo mwenye timu, wewe ndo mzoefu na huu uwanja ni uwanja wako, Azam Complex. John Bocco akachukua mawazo yao na ametupeleka hatua makundi, na John Bocco amewasamehe wale wote ambao wamemrusha chupa kwa sababu walifanya vile kwa nia njema ya kumkumbusha. Na Bocco amesikia alichoambiwa, ametupeleka hatua ya makundi, watu group stage.
Tumalizie na Tusimalize.
Tusimalize, tuendelee tu.
Semaji, kwanza niwapongeze.
Mmemaliza hapa, mmemaliza hapa.
Ngoja kwanza at least ya kupongezwa hapa, maana tangu umeanza hatujapongezana yani.
Kwanza niwapongeze kwa kutinga kwenye group stage ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pengine unaweza kuwazungumzaje Power Dynamos, labda wamewasumbua kidogo kufika kwenye hii hatua?
Umechelewa kuja mama eh? Umechelewa kuja eh?
Tumechelewa wengi semaji.
Ah, mlikuwa wapi?
Mambo mengi semaji.
Mambo mengi vipi?
Hongereni.
Hujamhoji semaji ulikuwa wapi?
Hongereni. Ulijificha.
Power Dynamo kusema kweli lazima tuwapongeze. Wameonyesha mchezo mzuri sana hii leo. Wameonyesha ni kwa namna gani wao ni mabingwa wa Zambia na wametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani. Wameonyesha kiwango cha hali, na watu lazima wakumbuke hawa Power Dynamo hawajatoka kwenye nchi yenye vita, wametoka kwenye nchi ambayo ligi inachezwa, kwa hiyo wako very active, ndio maana mechi ikawa ngumu. Lakini yote kwa yote lazima watu watambue kwamba hii ni Simba Sports Club, na tulisikia maneno yao kwamba na wao ni timu kubwa. Timu kubwa ndola, sisi ni timu kubwa barani Afrika. Tumewapelekea moto hii leo, safari imewakumba. Hapo cha kusema tu ni kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, mnyama hatua makundi.
Ahmed
Kile ambacho kimefanyika hapa semaji, mashabiki walikuwa wengi, lakini